Watasupport Sifuna ili nini ODM isambaratike.
Ongea one hour.
Sawa, tuko hapo.
Hapo sawa.
Number 2, 25 tumekubaliana ni ya Wamunyoro, 25 tumekubaliana ni wale walitoka na Sifuna kwa baba. Sasa hesabu iko hapa. Sifuna ako na option mbili. It's either asimame peke yake ama aende aungane na the other side. Because yeye anatoka kwa ODM, anatoka side yetu, si ndio? Sasa akienda hiyo side ingine, of course hawa wa baba watamdrop like hot potato, watamdrop like it's hot, kwa sababu siamini mtu yote mwenye alikuwa anapenda baba na roho yake atafuatana aende apigie Gachagua kura, atafuatana aende hiyo side. Kama ako hapa, wala ijitokeze. Hakuna mwenye alikuwa anapenda baba atajifuata na mguu yake afuate Sifuna aende apigie Gachagua kura. So kile kimebaki hapa ni ajisimamishe peke yake. And sasa that is the worst. Ndiye atakuwa ameharibu. Unajua kwa nini? Because ni this 25 wenye walikuwa wametumwa kama project. Of course they know their way home. Wataenda kwao kwa Gachagua. Hawatampigia. Atabaki na 25% hii ya watu wenye walitoka naye wapi? Kwa baba. 25%. Ngoja siasa ijaanza. Siasa itaanza. Matusi itaanza. Gen Z are the same people that told us last time si wa kabila. Wacha wakati baba alikufa. Mliona matusi yenye walitusiana online. Mliona venye walijibizana. Hata tu wakati wenye Gachagua alitolewa. Wakajibizana, wakajibizana, tukajua kumbe nyinyi ndio mlisema mtatoa ukabila Kenya na hamwezi. Kumaanisha temperature, wakati political temperature itapanda, wataanzana tena online. Na wakianzana online watatusiana, so watapandishana mahasira, wakasirike.
Cheka manivoliani.
Of course they will go tribal. Sasa kila mtu atapiga mahali kabila yake iko, na ujue Sifuna amebaki na hiyo 25. Kati ya hiyo 25 sasa kila mtu atapiga mahali kabila yake iko. Tu assume sasa Wajaluo warudi waende wapigie Ruto. Of course ni two term, Ruto ndiye yako na huyo ndio candidate wao. Atabaki na nani? Atabaki na Waluya wake. Mimi kama mimi, of course nitoe, siko ndani na Waluya wote wenye wako sober hawako ndani. Unajua kwa nini? Western they have this tendency ya kutoa viongozi young, these young leaders that are very great and they are very intelligent, very vibrant leaders. But shida iko hapa, they always make a wrong choice. They make a wrong choice every time, over and over again. Niangalie Western, kuna young leaders hakuna.
Ongeza volume.
Unajua kwa nini? Kwa sababu they keep on repeating the same same mistake again.
Mistake.
Kwa nini? Ababu alikuwa hapo. Sasa mliona mali yako. Sasa hii anategemewa kupewa. Ndio huyu Malala. Ndio huyu hapo. Sasa hii anategemea ni apewe. Wameenda hivyo. Those are not the great leaders tumeamuka. Natembeya, I will support my brother. Alikuwa hapa. Natembeya ndo huyo ndiye alikuwa ameanza tu. Of course hata si youth. But now ako wapi? Imezima hivyo. Why? Because they always make the same mistake. Look at this one, Sifuna. Na hii moto yote, I will advise him I make a very stable. Kwanza akae chini afikirie, a make decision yenye itamsaidia sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu mahali amefika, honestly, amekaribia. You are in the government and you want to make a mistake ya kutoka nje uende uanzie huko kurudi in the same government. Really? Kwa nini usi negotiate your way up saa zile uko kwa government already? A negotiate his way up akiwa kwa government already, kwa sababu ni rahisi kupanda hapo ukiwa hapo kuliko kwenda kuanza.
Ile wamepea Ikolomani chai na mahindi amekula.
Nyinyi mnaona Ruto na mkono yake peke yake single handedly alitoa hiyo uongozi mlima akateremsha. Na mimi sitarajii mtu yoyote mwenye anatoka Western, Kisii and Nyanza, sorry, namaliza, sitarajii mupigie mtu yoyote kura isipokuwa Ruto.
Amepewa mahindi na chai.
I'm sorry, isipokuwa Ruto. Why? Sababu ni hii: amewavutia uongozi kutoka huko mbali, amewaletea, amewafikishia kwa mlango. You want to make a mistake ya kuiacha irudi huko, and you think kuna mtu strong kama Ruto mwenye atawatolea huko awavurutie tena mfike huko.
Ongea one hour. Wacha madamu ongee.
Fikirieni, fikirieni vizuri my people.
Kwanza Waluhya mjipange. Every time mnaambiwa, sikizeni.
Ngoja upige TikTok wewe, ngoja upige TikTok.
Every time mnaambiwa nini? Mumeambiwa mara ngapi? Mujipange nyumba yenu. Mujipange nyumba yenu. Huenda ikawa mtaachiwa hii kiti. Na mnataka kufanya hii makosa ya kutoka already ya kuenda the other side. Mubaki tena aki mutangoja miaka mingi. Mutangoja miaka mingi. There's no one strong. Tuko na kina Mudavadi walianza kitambo mbele ya Ruto. Ni wazee tuko huko na viongozi. Hawako manage kuvuta hiyo uongozi kutoka huko wapeleke at least waangalize upande wa Western.
Oya bwana, songeni, simwacha aongee.
Hawakuweza. Saa zile Ruto peke yake venye ako strong amemanage kuwasongeshea karibu, mnataka tena kuachilia rudi mbali, ndo mtajua kuivuta hiyo kitu sio rahisi. Mmenisikiza?
Nimesikiza.
Sasa fanyeni hivi, kwa sababu nyinyi wote hapa mmeelewa hiyo sababu nimewapigia na mmeelewa vizuri Sifuna hakuna mahali anaenda. Honestly ako na hiyo option.
Wewe mtu wa media uko na kimbelembele sana.
Honestly ni trend. Honestly hii ni inaitwa a passing cloud.
Ona, malizia, malizia.
Bana ngane dhoge winjo kata jogo one time
It's either I make choice arudi. Mimi juu sahii mguu yake moja hajatoka sana kabisa, tu assume ni mguu moja iko nje na ingine iko ndani.
dhoge kimbelembele.
Ningekuwa yeye ningerudi mahali nilikuwa nipigie sabi yangu hapo, and that is what he should do.
Swag.
Ya pili ni Babu namhurumia. Wacha nimalizie hii point. Hata ni Babu ninahurumia.
Sawa, mhurumia.
Unajua ninamhurumia kwa nini?
Mhurumie.
Ya, alianza vizuri. You see, you cannot go kwenda kwa nyumba upate wazee wamekaa, we ni kijana mdogo, alafu unataka kwenda kuwapatia direction of what to do. Mtoto mzuri ukaa chini usikize, ulearn from the wazee. And this time round hata hatungekuwa tunasumbuana kama babu angekaa na upole yake asikize wazee. Saa hii yeye ndiye angekuwa amepatiwa hii party leader, ingekuwa ni story. Lakini sasa yeye alianza na hiyo spirit ya rebellion way back before even baba alikufa, na hiyo ndio imemletea shida.
Mkali.
Gavana atashinda namna gani?
Babu akona
Ndugu yangu atashinda namna gani?
Sakaja na
Haiwezekani, haiwezekani.
Aya.
Very good.
Na hiyo ndio kitu nataka kuambia, hawezi shinda. Sasa hapo ndio tutaanzia kitu.
Wacha explain, wacha explain.
Wewe watu acha hapo wewe.
Umeona,
Mama ndo nade.
atashinda na support ya akina nani?
Kitako mara mara na
Mimi nimewaambia vizuri, hii mnaona inazunguka around the country, Western, Busia, wapi na watu wanashangilia na wanashangilia.
Na Bazenga. My lover.
Hii ni cloud ya kupita, it is a trend. Hawa Gen Z waulize, wengi wao hawajui hata
Babu ashapita
Moranga.
polling station,
kutoka kwa njaa.
Wewe time.
hawajui polling station.
Sawa, thank you madam, thank you so much.
So for that, na hii jioni nataka mfikirie sana, na kila mtu asimame nyuma ya Oburu Oginga.
Thank you so much.
Odinga.
Kwa wale walikuwa loyal to Baba, si expect mchange route. Otherwise ni nyinyi ndio mlikuwa mnadandia watu na mmemislead you for nothing. Asante Mr.
Uko na bwana.
Speaker.
Thank you Mr.
Welcome, welcome one time.
Speaker.
Hakuna.
Sawa, hebu nisaidie hapo.